Aina ya pili ya uponyaji, deliverance katika upande wa afya, inaitwa distant healing, uponyaji kwa mbali. Hii ya kwanza ni uponyaji wa hapo kwa wapo, you are there. Ya pili ni distant healing. Mathayo 8 mstari wa 8 na mstari wa 13. Mathayo 8 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: yule akida akajibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Wewe uliyeko hapa unajua una ndugu wanaoumwa, unafananishwa na huyo bwana. Ana ndugu nyumbani, ana mfanyakazi wake nyumbani anaumwa. Anamwendea Yesu, anamwendea mtumishi, anasema wewe tamka neno hapo ulipo, liende limponye kule aliko. Ndicho kinachoitwa distant healing, uponyaji kwa mbali. Yuko mbali, mama yako yuko mbali, yuko Shinyanga, yuko Dar es Salaam. Unachohitaji ni nini? Sasa mstari wa 13 ule unasema, naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Tofauti ya uponyaji wa hapo kwa hapo na distant healing iko wapi? Ukitaka mtu wako aliyeko mbali aponywe, cha kwanza amini mamlaka ya mtumishi huyo. The very first thing, si tu hata imani yako kwa Mungu, ni kwa yule unayemwambia tamka neno kwa yule aliyeko kule. Ndio maana akida alipokuja kwa Yesu alimwambia, alimpa maelezo katika mstari ule wa 9, akasema, kwa maana mimi nami ni mtu aliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyo nenda huenda, na huyo njoo huja, na mtumwa wangu fanya hivi hufanya. Kwa inaonyesha mimi natambua wewe una mamlaka. Kwa sababu una mamlaka, chochote unachokisema kitatokea. Kwa hiyo ukihitaji instant healing, be there. Let your faith be charged. Unaweza ukapona bila hata kumwamini mtumishi anayenena. Yale maneno yake anayoyanena yanakufanya uone kumbe mimi siwezi kuumwa kijinga. Simwamini huyo mtoto wa kinabii huyo, mimi siamini manabii, lakini maneno anayoyaongea they have content. Mimi na watu wengi wanaokuja kanisani hapa hawaamini kabisa mambo ya kinabii kabisa, lakini injili inayohubiriwa mm, injili ya apostle naipenda. Wewe kama wewe hakupendi, hakutaki, hakuamini, lakini injili unayoihubiri nasema hiyo injili ni ya kweli. Mtu kama huyu anaweza akatoka na muujiza bila hata wewe kumsaidia chochote. Why? Imani yake imekuja kwa maneno unayoyanena. Hahitaji kukuamini wewe ili apokee, anahitaji kujenga imani yake kukua ndani yake. Lakini hii distant healing kwa ndugu yake aliyoko papati, lazima uamini mamlaka ya huyu anenaye. Akida akamwambia, mimi natambua mamlaka. Wewe una uhakika unatambua kwamba mtu anayetamka uponyaji kwa ndugu zako anayo hayo mamlaka? Do you recognize that spiritual authority? Usipolitambua kwamba huyu anenayo anayo mamlaka rohoni, you can't get it. Kwa sababu this time around si kwa imani yako tu, ni kwa neno analolitamka yule. Halikutegemei wewe, linategemea urafiki wake na Mungu wake, linategemea connection yake na Mungu wake, si wewe. Anayeombewa hata hajawahi kuja kanisani, yuko nyumbani. Akida ndiye aliyekuja. Sema neno tu, usifike nyumbani. Huenda alikuwa na mambo yake ya siri ndani ya nyumba yake. Mungu anaweza akamwonya hata bibi yako mchawi. I'm telling you. Kwa wewe kumwamini Mungu kasema I believe apostle anayo mamlaka. I believe huyo mtumishi anayo mamlaka. Sema neno, bibi atapona. Imagine yule anaponywa kule, inawezekana aliponyanyuka hata aliendelea kujidai, mimi kijana napendaga jimu mimi, nauaje mimi. Lakini kuna mtu aliyekuja church akaleta picha akasema, mtumishi, najua ukiweka mkono wako hapa huyo atapona.
Mtu unayetaka aponywe kula aliko, usimjaji kwa vyovyote vile. Wewe amini mamlaka ya kimungu katika eneo ulikoenda kuombewa.
Amen.
Atapona, ataendelea na anachotaka. That is not your business. What you need from God is healing from that person. Is healing for the person you are praying for. Kwa uliye na mgonjwa nyumbani, cha kwanza hakikisha unatambua yapo mamlaka yanayoponya. Umenielewa vizuri?
Amen.
Cha pili, ukitaka mtu wako aliyeko mbali aponywe, Mathayo 15:22, jitahidi uwe king'ang'anizi kweli. Uwe king'ang'anizi. Ukitaka kuchukua muujiza kwa mtumishi wa Mungu yeyote wa kweli, hautakuja kwako free, hautakuja kwako kilaini. Lazima uonyeshe kwamba mimi najua bila wewe sivuki mahali hapa. Yaani wewe kama uonyeshe kwamba nahitaji msaada wako. Tumesema unatambua nayo mamlaka. Ukitaka uponyaji kwa ajili ya ndugu yako, lolote unalotaka lifanyike kwenye familia yako, jifunze kuwa king'ang'anizi kwa Mungu na mtumishi wake. Mwambie jirani yako, jifunze kuwa king'ang'anizi kwa Mungu na mtumishi wake.
Jifunze kuwa king'ang'anizi kwa Mungu na mtumishi wake.
Wewe ndio unayejua umebanwa kiasi gani. Yeye ana ile shida. Wewe kama wewe, insist, be stubborn in faith. Be stubborn in faith. Vua vyeo viweke chini. Akida alikuwa mtu mkuu, mheshimiwa, lakini aliweka chini vyeo akasema, no, lazima nipate neno kwa huyo mtumishi. Hautasaidika na Mungu ukitanguliza cheo. You are not here to be respected, you are here to be helped. Mwambie jirani yako,
You are not here to be respected. You are here to be helped.
kama hajui Kiingereza ataelewa akiwa anaenda. Ukitaka Mungu akutendee, ukija mbele za Mungu usiende kwa heshima na ukuu uliotoka nao huko. Meaning uwe tayari kufanya ambacho watu hawatarajii ufanye kama unahitaji msaada kwa Mungu. Familia nyingi hazijafunguliwa la kukombolewa kwa sababu wamekosa mtu mmoja aliyejifanya chizi mbele za Mungu. Akapiga kelele kwa ajili ya nyumba yake, akaomba jinsi ambavyo wengine bila ustaarabu, familia ikafunguliwa. Imagine kwa mateso na matatizo mlionayo, bado nataka kuja mbele za Mungu kiheshimiwa. Ndio maana mjavuka hapo mlipo. Siku utakaposema kuanzia leo navua vyeo na ukuu naopewa na hawa watu, nataka niende kwa Mungu, mimi kama mimi nimechoka situation hii, na kuambia siku hiyo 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 hali itabadilika.
Amen.
Siku utakaposema leo sijali nani ananiona, nasema na Mungu mimi kama mimi, sijali machozi yachuruzike, sijali wanione naomba kiaina gani, lakini nasema na huyo Mungu, that situation will change. Watu wote ambao maisha yao yalibadilika walijipa uenda wazimu wa muda, temporary craziness before God. Muulize Daudi, kacheza karukaruka, mke wake akamwambia, wewe mfalme unachezaje kijinga mpaka nguo zinaanguka? Akamwambia, mama, nacheza hivi na nitaendelea kabisa. Ndio maana Mungu alimnyang'anya baba yako ufalme akanipa mimi. Alijifanya chizi, akatupa pembeni ukuu. He did what everyone else was not willing to do. Ndilo linalompa kufunguliwa na kupenya. Paulo aliandika vitabu vingi ndani ya Biblia. Yeye alisema nitaua, nitachinja kila mtu kwa ajili ya Mungu. Kijana akaomba vibali, niende nichinje kwa ajili ya Mungu. Kumbe alikuwa anafanya kwa kutokujua. Ndiko Yesu anakokutana naye anamwambia, wewe, yani kwa bidii hii anaonyesha Mungu akasema wewe nakuhitaji kwa sababu hii bidii nitahitaji kesho. Wewe una bidii ipi ambaye namshawishi Mungu akutendee uende ushuhudie kwa wengine? Mungu amekutendea, unaogopa hata kusema kushuhudia kwa jamani, hichi nilicho nacho ni Mungu ametenda. Ndio naomba vikubwa zaidi hapo. Tasubiri sana. Develop temporary craziness, yani useme hii hali isipobadilika leo sitoki mbele zako. Unaumwa miaka yote and you can't, uwezi kufunga ukasema leo nafunga. Wengine tangu siku ya kwanza mpaka leo hawajafunga tena. Na nasema family deliverance, roho za ukoo, misingi mibovu, magonjwa ya utasubiri. Hautakufa ukifunga hiyo siku moja. Mwambie jirani yako hautakufa.
Hautakufa.
Wewe ndio uwe mkondo, chanzo cha baraka ndani ya nyumba yenu. Mimi nimewaambia namwamini Mungu, tumesikia laana ya ukoo. Wewe unaweza ukaanzisha baraka ya ukoo. Kwa wewe kusema nitafanya cha tofauti. Alianzisha laana ya ukoo, alisafiri kaenda Sumbawanga, Bariadi, mbali, kaleta majini, akayaweka ndani ya nyumba, katengeneza madhabahu. Wewe umefanya hivyo kwa ajili ya Mungu wako, ukasema kila siku ndani ya nyumba hii ikigonga saa 6 usiku watanisikia nikiomba huko nje. Sawa, mimi ni binti lakini I will pray ili familia yangu iwe na muujiza, familia yangu iwe na baraka, familia yangu iwe na uponyaji, familia yangu iwe na amani.
Yes. Yes. Oh yes, sir.
Kile inapogonga 6 wanakuona wanaamka, you're out there praying. Watasema huyo mtoto amekuaje? Wewe una jambo unalotaka lizaliwe ndani ya familia ile.
Oh yes, sir.
Na Mungu hatafuti watu wengi, anakutafuta wewe peke yako. Wewe kuokoka ndio mtaji wa Mungu kukomboa familia hiyo, wewe peke yako.
Amen.
But you must do something which everyone is not willing to do. Unasema wewe ni mtumishi wa Mungu, ili uwe wa tofauti, fanya ambavyo wengine wote wakiviona wanasema unajidai, wanasema fanya hilo, utatofautishwa na watatembelea kurasa zako kwa siri, watakujadili kwa sababu you're different. Wewe ni mfanyabiashara, usifanye kama wengine, be unique.
Amen.
Mwendee Mungu kikichaa. Do something crazily. Uwe king'ang'anizi, useme usiponibariki leo sikuachii. Ulize Yakobo, kamkaba malaika wa watu, usiponibariki sikuachii, aurudi mbinguni. Malaika anamwambia kuna pambazuka, niache niende, sikuachii. The Bible says malaika akamgonga akamvunja mguu. Pamoja na kuvunjwa mguu alisema sikuachii mpaka nisikie ukisema umebarikiwa. Mshike Mungu wako mpaka usikie ukiambiwa umebarikiwa.
Amen.
Mshike huyo Mwokozi mpaka usikie wamepona.
Amen.
Mshike huyo Mungu wako mpaka umesikia wamefunguliwa.
Yes. Amen.
Mshike huyo Mungu wako mpaka usikie wamemaliza shule.
Yes. Amen.
Mshike huyo Mungu wako mpaka uone harusi zikianza ndani ya familia yenu.
Yes. Amen.
Vya kwenu na wewe, charge your faith. Mimi ninalo neno, ukiliamini kwamba lina mamlaka ya kuokoa na kuponya. Biblia inasema Yesu akasema sijaona imani kama hii. Ndipo akamwambia nenda na iwe kama ulivyoomba. Wewe unataka mimi nikuombee, wewe umepiga gharama ipi kwa ajili ya familia yako? Wewe kama wewe, watoto ni wako. Umewahi kukesha usiku unasema leo siombi hela, naombea binti zangu, ukaweka picha zao pale chini, ukapiga magoti, wakakukuta unaomba, umetokwa majasho, you're praying, unaweka mikono. Wewe unataka mimi Warren, mimi ndio nitokwe majasho, nipasue mbavu, naomba waolewe. Mimi ndio nawaoa. Hey. Na wewe pasua ambavyo jambo ni la, sio kama mnanielewa nyie.
Amen.
Ufanye jambo, be crazy about what you want God to do for you. Duka ni lako, lakini unasubiria mimi nije nizunguke duka kwa jina la Yesu. Tunawaita, tunawaleta. Wewe umeomba lini hivi? Dukani kwako umeomba lini hivi? Ndio maana hujapenya, hujashika mawe. Unanisubiria nije, nakuja baada ya mfungo, nitatembea kote, nakuja. Lakini nikukute wewe mwenyewe unazunguka, wewe mwenyewe unatangaza hii biashara yangu hii haitajua kinachoitwa hasara. Hii biashara yangu hii itazaa zingine ndani ya miji muhimu ndani ya nchi hii.
Yes. Amen.
Hiyo ndio imani unayoihitaji, na Mungu akiona hilo,
Yes.
mbona unalo? Kwa uponyaji, ukombozi kwa vilivyo mbali, you need to develop that attitude. Uwe king'ang'anizi, useme Mungu usiponitendea leo sitoki mbele zako. Usipolifanya, kama ni kufa na nife. Kama ni kufa na nife, lakini Mungu najua utanitendea. Jilaze madhabahuni, wewe ni wewe, useme Mungu leo kilichonileta ni uvimbe ndani ya tumbo langu, vitoweke. Yesu, wewe ndio uliyenifia msalabani, leo na mimi niachiliwe. Wewe unanisubiria nikuombee, na Mungu anasubiri wewe uombe useme. You are waiting for God to do it, but he's waiting for you to speak it out. Wewe kama wewe. Mwambie jirani yako leo nawe pasua mbavu.
Leo nawe pasua maisha ni yako.
Maisha ni yako. Choka hiyo hali yako.
Choka hiyo hali yako.
Uiombee wewe kama wewe.
Uiombee wewe kama wewe.
At least siku ya leo tu ukienda nyumbani useme leo sitalala usiku kucha. Weka alarm.
Useme kanapogonga saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, uamke wewe kama wewe, usijali wengine wamelala. Mungu muonyeshe kwamba niko serious na jambo langu hili, niko serious, nahitaji mabadiliko, niko serious, nahitaji mpenyo. Tumechoka kuchekwa na wanakijiji wote. Yaani kila unapotoa mfano wa familia iliyokwama ni familia yake inatajwa, wewe unajisikiaje? Na umeokoka, ni mtumishi unasimama mbele za watu, lakini kila unapotaka kutaja familia iliyokwama ndani ya kijiji chenu au mji wenu, wananyoshea familia yenu. Choka useme mimi kwa sababu nimekuja town, nimesikia maneno anayoyasema huyo mtumishi usiku wa leo, sitayapa macho yangu usingizi mpaka nimuone Mungu akitenda kwa ajili yangu.
Amen.
Mnanielewa na mnanisikia vizuri?
Oh yes.
Jifunze kusema na Mungu kwa ajili yako.
Amen.
So uponyaji, ukombozi kwa mbali, you need to be crazy in faith. Lazima uchochee imani yako. Kama unasimama kwa ajili ya mtu mwingine aliyeko mbali kama familia, unahitaji wewe kama wewe kumbeba kwa imani yako. Okay?